Na kuuawa 21 hadi 2025. Kuna mwingine amekuja hapa. Oh, no. Mimi nafikiri kwa kweli, kwanza jeshi la polisi na serikali wanatakiwa wafanye kazi ya ziada kuwahakikishia watu usalama. Kwanza ni mtu mpumbavu sana ambaye jana alijaribu kwenda kufanya hili tukio la kipumbavu. Yaani ushasikia Polepole ongea, alafu unaenda kumteka dada yake ili mimi nisiongee. Hapo nyinyi sikilizeni, unajua vitu vingine hivi mnafanyaga inakuwaga sio digital TV. Umenielewa? Kwa hiyo na mimi wamenidhihirishia, sio serikali, sio serikali. Nimeongea na polisi, wanasema bwana, tunamchukua dada atoe maelezo na nini, na mama yako sasa, sijui na mama yangu na mnamchukua maelezo okay. Sasa na wewe tunaomba tuje na nini, unajua watu kupatie ulinzi na hivi na hivi. Mimi naambia kitu kimoja, ndugu zangu, sikilizeni, sikilizeni. Polisi wafanye kazi yao na wasimamiwe ipasavyo kufanya kazi yao, umeelewa? Mimi na uhakika polisi pia hawapendi kusikia hizi taarifa za utekaji. Wale walikwenda kwa dada yangu jana, wale ni wahuni. Niliwaambia hakuna kauli ya kipumbavu kama funika kombe mwanaharamu apite. Wahuni ni wanaharamu. Wale walikwenda jana kwa dada yangu kumteka na kumtia pingu na kumtisha bastola. We, tutakupiga bastola. Yuko wapi tu kiongozi? Unanitafuta mie? Haya bwana, basi sawa, hamna tatizo. Mimi niko hapa Tanzania, niko hapa, niko. Endeleeni kufanya hivi, ila siku inakuja, siku inakuja, Mungu anajua, siku inakuja mtakipata cha mtema kuni, na tunawafahamu, tunawafahamu. Unajua, wakati mwingine nyinyi ndio mnalazimishaga mambo tuje kusema hapana, sio tu watendaji na ninyi viongozi, kwa matendo mliofanya, na ninyi lazima mkipate cha mtema kuni, ili sasa hivi muweze kuzuia. Ndio mnatusukuma tuseme na wakupata cha mtema kuni, tunaanzia watendaji mpaka viongozi wetu. Na wewe, watu walikuwa wanatekwa, ulikuwa unafanya nini? Una maelezo ya kutosha? Huyu bwana Digital TV, je, mfumo wa uchaguzi 2025 nje ya Chama cha Mapinduzi unaonaje, au kuna haja ya reform nje ya Chama cha Mapinduzi? Sijaelewa swali lako bwana. Je, una imani na jeshi la polisi kwa yale yaliyotokea hasa kuanzia 2024 2025? Nasema jeshi la polisi image yake inakuwa tarnish, image yake inakuwa tarnish, inakuwa tarnish kabisa. Si ile taswira yake inachafuka, inanuka mbele ya watu, na jeshi la polisi wasikubali mambo kama haya, na wizara isikubali mambo kama haya. Anatekwa mtu wa kwanza kapotea, anatekwa mtu wa pili kapotea, anatekwa mtu wa tatu kapotea. Pambaneni, kwa sababu sasa tutafika tutasema sasa bwana, OCD sasa tuna kichwa tunaondoka na OCD ama RPC ama ZSO tunaondoka naye, ama wakina makamishna pale tunaondoka nao, ama IGP tunaondoka na wewe. Unajua kwa kwenye uongozi kuna mzani, tunafanya hivi, kuna mzani. Na kwa nawapenda wote, na nikisema nasema likifika hapa lishakuwa ndivyo sivyo, viongozi huwa wanajua wa kumporomosha chini. Sasa viongozi huchelewa sana kufanya uamuzi, alafu athari zikawa kubwa mbele ya watu wetu. Niwaombe viongozi na niwaombee kwa Mungu awape ujasiri wa kufanya uamuzi. Ili jeshi la polisi zuri sana likisukumwa. Sasa mbona mnapiga alafu mnakata? Haya, Mheshimiwa Balozi, katika wastaafu wote ulifanikiwa kumfikia Rais mstaafu Jakaya kwa ushauri ama kwa kuomba atoe busara zake kuhusu haya yote? Hapana, mzee Jakaya mimi sijaongea naye. Mzee Jakaya nimemkuta pale kwenye mkutano mkuu anaongea maneno yale, na nikasema no, I'm sorry mzee wangu, mimi nakupenda sana, wewe ndio ulinivumbua kutoka Ethiopia ukaja Tanzania huku ukanivumbua tena. Nimekushukuru siku ile tulikuwa pale Msata rasmi mbele ya watu, lakini kitendo ulikifanya pale kwenye mkutano mkuu ulimisguide wajumbe wote na viongozi wetu. That was absolutely wrong.
Hiyo ya Kikwete. Sasa mengine haya anasema BMTV umesema kuhusu kufukuzwa wanachama marehemu mzee Membe alifukuzwa wanachama sababu alichukua. Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Msitake nifungue mambo ya chama, mimi sio msemaji wa chama sasa hivi. Kamati kuu ya CCM na CCM kitu moja huwa mnakosea, kuna vitu mnafanyaga uamuzi collectively pamoja, alafu baadaye mnaugeuka mnaukana. CCM inaonekana kama ilifanya madhambi. Hiyo tabia mbaya, hiyo ni tabia tunasema Kiingereza cowardness. Mkifanya uamuzi pamoja mnaulinda na kuutetea pamoja. Sasa mtasema hapa huyu aliambiwa anaondolewa kwa sababu ya fomu. Ndugu yetu Membe aliondolewa kwa sababu ya fomu. Mimi nilikuwa kwenye kikao cha kamati kuu na mashtaka yake yanafahamika. Tena haya mashtaka mkisema myachimbue sana, mtakuja kufukua vitu ambavyo tulishaonywa na Mheshimiwa Rais kwamba kesi ya jambo hili imeisha. Naomba itoshe kusema niishie hapo. Nichukue simu huyu. Sijapokea simu yake hapo. Mimi ni mtumishi wa umma, naomba kufahamu maoni yako ya groundwork. Tufanye nini muda huu ili kukomesha huu utekaji? Huu utekaji ujue kitu kidogo, yani hapa ni kitu kidogo. Hawa watoto na hawa wahuni wanafahamika. Polisi inajua vizuri kabisa, ina umadhubuti, ina umakini, ina stadi, ina kila aina ya uwezo. We just need the leadership. Tunataka uongozi. March forward, tembea mbele, and it will happen. Itaisha mara moja, itaisha. I assure you. Inataka tu uongozi, kusema mbele, tembea, utekaji unapotea, utekaji unapotea. Tena mna nyinyi viongozi mnapokuwa mambo haya mnaacha yanaendelea, mnatukanisha hata vyombo vyetu. Tuna idara ya usalama nzuri sana, polisi, hata jeshi kazi yake ni kulinda mipaka, si ndio? Na wengine kule uhamiaji wale ndugu zetu mpakani huko na magereza, lakini hawa at least wawili wanaweza kufanya kazi nzuri kabisa. They just need guidance. Wanataka maelekezo madhubuti. Mnataka asipotee mtu, hakuna mtu atapotea. Jamani, mniruhusu sasa. Hayo sasa. Isaya Tito Memorata TV, je, umejipangaje kukabiliana na wenye mamlaka ambao ni chama chako? Maana come out, unataka kudifuse tension mbele ya umma. Jamani, tumeamua kufanya sawa sawa mara moja na tuende. Madhubuti mkubwa. Nikiweka hivi kwa sababu unasema ni wewe unataka peke yako, wewe ndio unataka wewe peke yako, hivi unatia hivi hivi, wewe ndio msaliti namba moja wa CCM. Unaweza ukataka kutushinda leo, ila tutakutana na wewe mbele ya safari. Tutachukua hatua kwenye chama na ikipendeza, kama una mambo yako ya kiserikali, ndio nimeambia msiwasukume watu kuja kusema uwajibikaji. Sasa tuwe tunaanza hapa juu. Mheshimiwa Polepole, ukiwa miongoni mwa viongozi walikuwa ndani kabisa ya mfumo wa CCM kwa muda mrefu, unadhani kosa kubwa zaidi la chama kwa sasa ni lipi? Na je, unaamini bado kina nafasi ya kujirekebisha bila kuvunjwa kwanza? Chama kinaweza kujirekebisha sasa hivi, ndio kinaweza. Muda upo, na anayesema muda haupo ni msaliti. Kinaweza, hakika kinaweza. Onyesheni mfano Tanzania na Afrika, kinaweza, kinaweza kabisa. Wana CCM huku chini wananung'unika. Mimi naongea na watu bwana, sasa unajua sasa hivi unajua sasa hivi, unajua usiseme, ndio wao wananionea huruma. Mzee mmoja ananiambia hapana, usiache kazi, wewe baki humo humo tu, ni muhimu kubaki kwenye system. Nikasema system inanifaidia nini kama nchi yangu inapata shida? System, system. Rafiki yangu mimi ananiambia unajua system, na mwingine tulikuwa naye kwenye gari, System haijawahi kushindwa. Nikasema system, msingi wa uhalali wa system ni hawa watu, na kama watu wana discontent, wana masuala ya maswali, wanataka majibu, wana changamoto, ni lazima system iwe responses kwenye mambo ya watu. System inayojidumaza kusikiliza mambo ya watu itavunjika. Sasa kuvunjika kwa system ni hasara kubwa kwa nchi yetu. Viongozi mliopewa dhamana, wekeni mbele maslahi ya nchi, maslahi ya umma wa Tanzania. Rekebisha system ili nchi yetu isonge mbele ambayo Mungu wa mbinguni ametupa. Na niwaambie viongozi, mmepewa uongozi kwa sababu ya mambo haya mawili. Haya mawili. La kwanza, ili utukufu wa Mungu udhihirike duniani kwa kazi ile mnafanya. La pili, ili kusudi la Mungu likamilike duniani katika kipindi hiki kabla tujaenda zetu mbinguni, watu wapate maendeleo, wafurahi, huduma za afya na kila kitu. Ukisikia tunalia, tunalia, tunalia. Nimeona siku moja waziri anasema, anamlaumu kandarasi, kwa nini umechimba? Nikasema hii ni kazi ya waziri. Kwa nini umechimba? Eh? Kwa nini umechimba? Kwa nini umechimba? Unataka sasa akafanye nini? Wewe ulitakiwa uanze kutuambia na wataalamu wako walitakiwa wajenge lini, kwa spidi gani, kwa muda gani, hapa mtasababisha mafoleni. Vitu sasa leo kukosoa vitu hivi, lakini nakusema hivi ni baadhi ya vitu ambavyo mnatakiwa kuwa mnavitazama na tunaweza tukarekebisha. CCM ikiamua kufukuza chama kama ilivyomfukuza yule wa Moshi aliyikosoa, unafanya nini? Chama kina haki ya kufukuza kinayetaka kumfukuza, lakini mimi sidhani kama haya ninayoyaongea yanastahili mimi kufukuzwa wanachama. Sijakosea, sijafanya vibaya, nimewaambia chama kina matatizo, rekebisheni. Hivi kama kwenye chama pale na kwenye serikali na watu wanataka kwenda kwenye dola, wahuni wanaingia, mnataka tuwaruhusu tuvuke nao kwenye uchaguzi? Hivi tukishavuka na wahuni kwenye uchaguzi, mwaka kesho ukawa una wahuni kwenye dhamana za madaraka, unaweza kuzungumza nao jinsi ya kuondoa uhuni? Wewe bwana, acha hayo maneno. Mbona kipindi cha Magufuli mauaji ya utekaji yalikuwa yanatokea, hukuzungumza chochote? Uongo. Nenda YouTube, nenda YouTube ukaone hotuba kadhaa tunakemea vitendo vya utekaji, tunakemea vitendo vya mauaji ya Watanzania. Nenda YouTube, usio unakaririshwa mambo, usio unakaririshwa mambo. Ehe, kuna kipindi yalitokea mauaji, walikuwa wanapigwa risasi polisi, viongozi wa CCM na watendaji wa vijiji. Tunakemea, tunakemea, tunakemea na kuelekeza. No, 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 tunakemea. Haya, nyingine sita, inabidi nikae nichukue muda niandike, kwa sababu sasa hivi ndugu zangu sina kazi, msiwe na wasiwasi. Ninapokuwa sina kazi napenda kuandika. Kwa hiyo nitachukua swali baada ya swali, nitakuwa naandika makala ya majibu ya maswali.